Okay, Meneja Dingano, nimeona Harmonize katika hili jambo lake la kudai pesa zake yuko serious kabisa. Amewaomba watu kama wakina Mwijaku, Baba Levo, Chibaba na Diva wasiingilie kabisa hii issue ya kudai pesa. Kwa nini Harmonize hataki hawa watu wazungumzie? Kwa sababu maybe wao watu wanaojua ukweli kwamba Harmonize anampakazia Diamond. Kwa nini anataka watu wasizungumzie kuhusu hili jambo?
Ndio maana Mwijaku amwambia ata support. Mwijaku sana anajua kila kitu. Mwijaku ka support. Kama mimi niko tayari kusimama na wewe kwenye haki ya mtu tu, kwenye jasho la mtu niko pamoja na wewe. Ya, kwa hiyo muda mwingine najua kuna watu wengine watatafuta kama kote, kama kiki fulani, kama dili fulani akiongea vile. Yeye ameshaongea yuko serious. Kwa hiyo hawa vinaba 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 hawa ambao sometimes wanatafuta kiki tu mitandaoni, hataki kabisa watu waingilie. Ndio maana mwenye akili zake alienda shule, Mwijaku DC kasema niko pamoja na wewe dogo. Nitakusupport kwa kila hatua na kwenye kila aina. Kama swala la kudai haki niko stress. Kwa hiyo iko sawa tu. Ya, na dogo iko serious. Na mtakuja kuniambia pesa zitapikwa. Na ndio itakuwa aibu ya mwaka. Mimi nakwambia hivyo.
Na nimeona pia hata Rayvanny design fulani hivi alimdisi Harmonize. Kuna clip moja ilikuwa na sambaa, Rayvanny alikuwa ame freestyle kidogo kama amemgusa Harmonize, na Harmonize akawa ameipost kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika kwamba Rayvanny anamchukia, na Rayvanny akasema kwamba sikuchukii. Ilikuwa ni kama utani. Hii unaizungumziaje Rayvanny kuonekana kwamba anapenda battle na Harmonize?
Rayvanny si hana kiki, Rayvanny sikapoa bana. Sasa nafikiri Rayvanny ataonekana mjini bila kumchokonoa chokonoa Konde Boy. Rayvanny haendi mjini. Rayvanny kapoa, Rayvanny hataki waandishi. Sasa Rayvanny yupo kama yupo tu. Na ndio maana kwenye show zake nyingi au akialikwa show kibao lazima amtajetaje nani? Harmonize na Kajala, Harmonize Kajala, Harmonize Kajala, Paula. Ndio anakupatia mchuzi huko. Au sio bana? Sasa kulikuwa na haja gani sijui nini, sijui nini, sijui kufanyaje huko stejini, piga magoma yako watu wakuelewe. Au sio bana? Unaanza kudisi watu. Hiji kufanyaje sijui matatu, sijui six pack, sijui nini, sijui nini. Maana yake muziki umeisha. Ya, kwa hiyo swala la Rayvanny mimi sioni kama kuna sababu ya kumzungumzia Rayvanny. Rayvanny ni mtoto mdogo sana yule. Unaelewa sijui.
Meneja, unasemaje Rayvanny ni mtoto mdogo kati mashabiki wanasema kwamba level ya Harmonize kushindana kimziki ni Rayvanny sio Diamond?
Sasa wewe unalitaka hilo, lakini muziki wenyewe unaonekana muziki ni wa nani? Nadhani mwenyewe unafahamu. Hadi wauni huko unaelewa mtaani muziki sasa hivi ni wa nani, battle la nani. Mwenyewe unaelewa. Sasa wewe unalitaka hilo swali sijui ni kujibu vipi. Na unajua kabisa sasa hivi bila Harmonize wewe mwenyewe uende mjini, bila Harmonize media haziendi mjini. Bila Harmonize kila kitu hapa mjini kinasimama. Inshallah na mimi napenda jinsi gani dogo anavyofanisha watu midomo inavyoenda kinywani. Kwa hiyo mimi napenda hicho kitu. Kwa hiyo uweze hapa kunikompare kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Kwanza unanikosea heshima. Huwezi kumweka Rayvanny na Harmonize hata siku moja. Rayvanny mweke na kina Mario, akina Darasa, au sio bana? Wewe sana Harmonize anamshika sharubu babake mpaka sasa hivi anashindwa kulala usingizi. Unakuja kunifanisha na wewe ndenge yeka Mbeya. Wewe vipi babu?
Huo muziki wa Rayvanny mzee wangu hakuna kitu pale.
Wewe unaonaje? Labda nikuulize swali.
Ngoma kali anatoa na record label kubwa.
Wewe utaenda kwa mtu gani ukamuoji ukapiga bato na Rayvanny peke yake? Utaenda mjini? Utapata like hata 5 ndugu yangu.
Sasa mbona Harmonize ndo alianza kumfollow Rayvanny kuonyesha kwamba anamkubali mshikaji?
Maana yake anamkubali si ametoka upande wa pili. Amemwona kidume. Alipomaliza kule mkataba na kila kitu kamaliza nao, akafutafuta kule akaweka weka vitu vyake ndo kamkubali. Yaani pale amemkubali kwa sababu amemuona kidume kutoka kule. Sio anamkubali kwa hivyo unavyofikiria, amemkubali baada ya kumuona kidume kutoka upande wa pili akasema yes, mwanangu naso peke yangu kuwa jeshi sasa hivi. Baridi baridi. Sasa sio ukienda kila kwenye stage unaanza kumzungumzia jeshi. Ukienda kwenye stage unaanza kumzungumzia Kajala. Ukienda kwenye stage unamzungumzia Paulo. Ukienda kwenye stage unamzungumzia Hamo. Ukienda kwenye stage unaimba wenzio tu. Hayo mambo yashapita. Gonga ngoma mzuri watu wasikie. Na usitake watu waanze kuwafanya fanya ya muziki mzuri wenyewe wanafanya ya yani mimi hapa nikiingia kiingilio changu 10,000 hauna sababu ya kunifanyisha simu yangu niipeleke juu wala mkono wangu niupeleke juu. Nimesha kufuata wewe. Inatosha.
Okay. Meneja Dingano, nataka nikuulize hili. Unafikiri kwa nini Rayvanny amekuwa ni mtu ambaye anamkosoa kosoa sana Harmonize? Japo Harmonize kidogo ameonekana kama hataki hivi, anamkwepa kwepa Rayvanny. Unafikiri kwa nini Rayvanny amekuwa akimkomalia sana Harmonize?
Anatafuta kiki. Anatafuta upepo kwa nia chizi. Yeye kapoa, mwenye upepo anamjua ni nani. Lazima aruke naye. Kwa hiyo Harmonize bana kasharuka na Diamond sana tu. Sasa karuka naye, karuka naye.
Hapo Harmonize alipokuwa anaruka na Diamond alikuwa anatafuta upepo.
Naye karuka naye. Alikuwa anajitafuta wewe vipi bana? Alikuwa anatafuta life. Na kweli kajitafuta dogo kajiweza. Kapiga KO, kapiga mbakati, mtu kalala, kapita hivi. Maisha ndio yako hivyo. Unaweza ukawa wewe ukawa kocha. Lakini ukawa naye mkochi yule akawa mtamu kuliko hata wewe, haufahamu swala hilo.
Hivi ni nani kocha wa Messi? Kwa hiyo utamfahamu Messi ana kocha. Messi mwenyewe ni kocha tosha. Unavyomfundisha kule kwako na vitu anavyofanya uwanjani vitu tofauti. Yaani uwanjani anafanya mambo yake yeye kama yeye binafsi. Vitu ulivyomfundisha vyote anaacha uwanjani au anawaacha watu wengine ambao mwafundisha. Yeye akifika uwanjani anafanya vile ambavyo vya kwake yeye vinavyomjua kabisa, hapa nikifanya hivi na kwa hivi. Nikifanya hivi na kwa hivi. Ndio maana anaonekana mtu nuksi duniani. Anavyocheza mpira, yani mpira, yani Messi anaufanya mpira anavyotaka yeye. Sio mpira anavyotaka Messi. Umeelewa? Hivyo vitu viwili tofauti. Sawa. Kwa hiyo Harmonize ni bonge la jitu. Tulikuwa tunajitafuta hivyo kutoka kwa Mwambino mpaka kujitafuta, mpaka kusimama, mpaka lebo, mpaka watu wanakujua, unaanza kushindana yeye. Wewe
Kwa hiyo tumwache pia Rayvanny aendelee kujitafuta kubato na Harmonize.
mimi na safi tumwache Bato na mwenye upepo wake. Sasa atafanyaje sasa mwenye upepo ni amo? Ndio maana wewe sometimes anavuruka naye, mimi kwangu mimi napoa tu. Sasa tafuta upepo. Upepo hana. Upepo na Harmonize, na Harmonize mshikaji wake wanaye simtakitaki muda wote. Sasa umefollow na wewe umefollow. So washikaji. Ndio maana mchana naona bana anamdisi kwa sababu anajua kabisa hapa nikimdisi Tembo mimi ndo napata viewers.
Na dalili zinaonekana kwamba Rayvanny anakuja kumpita Harmonize, anachukua kijiti cha Harmonize, maybe hata ameshampita.
Hasa hayo, hiyo ni siri ya mafanikio yake. Sawa. Akipambana, akijiweza, atakuja kuchukua uking. Au sio bana? Lakini kama hawezi ndio itabidi atulie kama alivyo. Amwachie mwenyewe bwana Tembo na Single Again. Oh, anacheza na Single Again. Imetoboa anga. Sasa je, inapigwa remix. Tumeshawaambia toka mwaka jana, huu mwaka ni mwendo wa ngeli tu. Haya nyimbe nimbeni tarabu tarabu zenu hizo zinakaa kwenye masikio wiki moja wiki mbili, timu. Sikiza ngoma ile. Ndio utajua kabisa mwanaume ni nani.
Okay, labda tuzungumzie kauli ya Mwijaku. Of course Mwijaku alizungumza hata ametweet amesema kwamba atakuwa bega kwa bega na Harmonize, maybe anaweza akahusika hata kumtafutia wanasheria. Watu wanatafsiri kwamba Mwijaku anafanya unafiki ama anamjokes Harmonize kwamba ni kitu ambacho hawezi kukifanikisha, kwamba amekurupuka. Unazungumzieje ule msaada ambao Mwijaku ameuzungumza kwamba atamsaidia Harmonize kumtafutia wanasheria?
Mwijaku sio chibaba wala Baba Levo. Mwijaku ana elimu yake na shule yake. Na Mwijaku timkonde, kwa nini simsaidie? Mwijaku ana watu, si issue ndogo tu. Mwijaku ana watu, Mwijaku timkonde, Mwijaku anampenda Harmonize na mwenyewe anajua. Ya, kwa ana support. Na yuko timkonde, kwa nini support? Ana degree yule. Ana watu yule. Anajua jinsi ya kumsaidia, bana hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Mawazo yake, support zake, mchango wake unahitajika pale ndani. Kwa hiyo kwangu mimi big up. Yeah. Yes, safi kabisa.
Kwa hizi pesa ambazo Harmonize maybe anadai kwamba mpaka saizi zinachukuliwa na watu wa Wasafi, au sio? Meneja Dingano, unaweza ukatuambia hapa ni pesa gani ambazo mpaka saizi zimekusanywa na Wasafi Harmonize anaweza kaenda kuzidai mahakamani, kama kweli ana uhakika na hili jambo?
Huko mimi sihusiki sasa. Hiyo chini ya kapeti. Yeye mwenyewe hajataja. Yeye mwenyewe hajaongea. Mimi ni nani? Nyinyi mkiona siku bwana watu wanaenda mjengoni ndio utajua pale pale. Kwa hiyo mambo mengine chini ya kapeti. Haya nihusu. Isije karibu kazi hapa.
Hii sio kwamba ni katika namna tu ya Harmonize sasa kwamba ameona ameishiwa mziki kwa sababu alisema kwamba anataka kuacha mziki, sasa anatafuta watu wa kuwasingizia kwamba wao wananifanya niache mziki, wanachukua pesa zangu. Si kwamba Harmonize sasa ameishiwa mashairi, anatafuta tu kubaki mjini kwa ajili ya kuwasingizia watu.
Kweli hawataki aimbe mziki, hawataki kumuona, hawataki amuona na shine, hawataki kumuona na bang bang. Hiyo ni kweli. Yaani hiyo ni kweli. Hawataki kumuona na imba, hawataki kumuona na shine, hawataki kumuona na bang bang, hawataki kumuona anakula baga, hawataki kumuona anakula pizza mtoto wa Kijakonde. Nia yao wammalize kimziki. Sawa? Na uwezi kumwataki mtu from there 1 2 3 4 9 10 nadai pesa zangu, hiyo ni kesi. Maana yake zile pesa kweli anadai na wahusika ameshawataja na upelelezi umeshafanyika na watu wameshajilizisha, bado tu kupelekana mjengoni. Iko hivyo jamba. Vipi mtu ushahidi wakati una uhakika? Si kesi hiyo. Maana yake amejiridhisha, wewe mtoto sio chizi huyu. Anajielewa na watu anajua anachokifanya. Au sasa hivi si ana hela. Anajua jinsi gani ya kufanya kutafuta. Anajua jinsi gani ya kutafuta. Ukiwa na pesa haki yako unaipata faster, ndio? Yeah. Sasa alikuwa anajitafuta hapa katikati, alikuwa anajua kwamba kuna pesa zangu zinaliwa. Sina, amejitafuta, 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 dogo kafumuka, kabeng. Sasa ametafuta watu wake ambao anatakiwa walipe, wanasheria wakubwa wanaojua haki za watu. Inshallah pesa zake zinarudi.
Okay, Menenja Ding'ano, tuzungumze uhalisia. Tunafahamu mziki ni ushindani na Harmonize yupo kwenye ushindani. Kuna baadhi ya watu hawapendi kuona Harmonize anaimba. Na of course Harmonize amekuwa akidai kwamba kuna pesa zake zinachukuliwa kwenye mziki na amekuwa akiwataja kabisa watu ambao ni wazito kabisa kwenye huu mziki. Unaiona wapi kali ya Harmonize kwa jinsi ambavyo anawataja watu wazito? Je, anaweza akapambana na akabaki kwenye level yake ile ile?
Mtu mzito nani? Yaani mtu mzito ni nani labda? Rahisi.
Anayewataja kwamba wanachukua hela zake za mziki.
Mwambino mtu mzito uzito wake ni nini? Labda nikuulize wewe. Unajua nyinyi ndio mnashindwa kudai haki zenu. Ndio maana hata mwenzenu yuko ndani mnashindwa kudai haki zenu. Mwenyewe sijui. Yeye ni nani?
Champion wa mziki.
Wao mziki ni nani? Mziki wanapata hela kwa sababu ya wasanii. Na wewe msanii unavyopiga bana, sasa kufanya kazi na nyinyi, wao wanalostika wale, kwani wajinga? Ndio maana mwambie Amo, tutafanya kazi na wewe na hili swala tunalifanyia kazi. Kwani wajinga wale? Shangia nao. Mziki ni nani? Baba, kuna media kibao za kuuza mziki, sio mziki peke yake. Ndio maana yule dogo amevimba, amejua sasa hivi kuna media kibao na zinafanya kazi vizuri nyimbo zake, kwa sababu benki anachukua hela nzuri tu. Sasa watu wanajua kabisa wewe unachukua hela yangu. Nimekuambia ukweli. Kwa hiyo kukuambia ukweli ndo nakasirika. Lazima unipe changu. Ndio kapambana watu kibao mpaka nampigia mzee Magufuli bana nisaidie issue. Ah, kashapata sehemu kibao wewe. Sasa kina nani hao? Hawa watu wa kawaida tu hao. Hao wenyewe wanatafuta hela. Hao wenyewe wanawategemea, hao wanawategemea Harmonize. Tunaruka hadi huko tunakoenda tunachukua chetu. Na watazikunya safari hela zetu.
Kuna kipindi Harmonize alikuwa anabishana na Rayvanny, alimwambia Rayvanny kwamba dogo, njoo nikufundishe jinsi gani ambavyo Mwambino anakupiga pesa. Unamsifia sifia Mwambino kumbe anakuchota na kupiga pesa. Hivi ni kweli kwamba maybe hata Rayvanny anaweza kaja kuja kulalamika kama ambavyo Harmonize analalamika kwamba pesa zake zinapigwa na Mwambino?
Sasa yuko nyuma ya Harmonize kama hujui. Utanitafuta siku nyingine. Leo tuko na Harmonize. Ila yuko nyuma na Harmonize. Sio Harmonize tu. Ana maproducer wako nyuma. Wewe bana babu, safari kazi ipo. Wewe subiri tu.
Kwamba Rayvanny ameungana na Harmonize kudai pesa kwa Mwambino.
Yuko nyuma ya Hamo. Na sio nyuma Hamo tu Rayvanny. Kuna mwingine vile vile kwa nyuma. Wako zaidi ya watano hapa. Mbona Hamo anakusanya kijiji?
Wamemtanguliza mbele jeshi.
Sasa jeshi la mtu. Sio jeshi. Kapaza sauti. Na ameshakwambia wamnyambii chochote. Hamna kuniua mimi. Labda Mungu peke yake. Anajiamini na anachokifanya.